Pengine labda inaweza ikawa ni taarifa ambayo inafurahiwa zaidi na wale ambao wapo upande wa Wanalunya si kwenda kuisapoti Mamelodi Sundowns, kwa sababu ni taarifa rasmi kuwa ile pasipoti ambayo ilikuwa ni kigezo cha kuingia kushangilia Mamelodi Sundowns haitokuwepo. Vivyo hivyo hata kwa Al Ahly tunaamini pia haitakuwepo kwa wale mashabiki wa Yanga ambao wanatamani kwenda kuisapoti Al Ahly, kwa sababu wanapokutana watani kila mmoja huwa anaombea dua mbaya kwa mwenzie. Lakini si kwa Simba Ulaya au pasi milioni linapokuja swala la kitaifa, yeye huwa mstari wa mbele kutoa sapoti kwa wote, licha ya kuwa alisikitishwa kwa namna ambavyo klabu ya Yanga iliamua kufanya tiketi za mzunguko kuwa ni bure kwa mashabiki wake. Lakini tupo naye hapa kuzungumza yale ambayo yanahusiana na Simba yake kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly tarehe 29 mwezi huu wa tatu mwaka ni 2024, uwakilishi wa vilabu viwili ndani ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni, uwali gani na kihali cha hewa cha jiji la Dar kimekufanya uwe na hali gani kwa siku ya leo?
Awali yote kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto kwa kweli, namshukuru sana Mungu. Nipo na leo Mungu leo ametuona hasa katika jiji letu la Dar es Salaam, kuna hali ya hewa ile safi kabisa, hali ya hewa tulivu, na tuko kwingine kwenye Kwaresma, wengine uko kwenye Ramadhan Karim. Kwa hiyo mambo mukide, mambo moto moto, yani kwa kweli tuko vizuri, hali ya hewa inaruhusu. Inaruhusu leo, yani iko vizuri mno, hata ile Kwaresma leo jani kamata ile kisawasawa kakaangu.
Simba Sports wapo bado visiwani Zanzibar, wapo kwenye maandalizi ya kukabiliana na Al Ahly, lakini ndani ya Simba kuna watu wanazungumza lugha mbili tofauti. Kuna wale ambao wanaona wanajeshi wanaweza kuwavusha kwenye nchi ya ahadi, lakini kuna wale ambao wanaona safari inakwamia kwenye jangwa ambalo hawalionei matumaini kwa wachezaji ambao wapo ndani ya Simba Sports. Wewe kwako mtazamo uko vipi Simba Ulaya kuelekea mchezo wa Simba Sports dhidi ya Al Ahly mkihitaji zaidi nusu fainali?
Unapoongelea Zanzibar kwanza malizia kwamba uchumi wa blue.
Bro,
Uchumi wa blue blue Zanzibar kwa mzee wetu Hussein Mwinyi, ndipo vijana wapo wametulia, na kama kawaida taarifa nilizozipata wanaendelea vizuri na programu ya mazoezi, wako vizuri kwa kweli, na sikatai kila mtu ujue na mapendekezo yake, lakini ukiwa Simba upashi kurudi kinyume nyume, urudi kama una mashaka, ndio maana unaitwa Simba Sports. Yani wewe yani unaposikia Simba, wewe si shabiki wa Simba, basi ujue yule mnyama Simba anakuwa anakata tamaa ama akati tamaa.
Usiwe na wasiwasi.
Huyo mnyama
Hususan anapokuwa mawindoni pale.
ndio mnyama Simba huyo. Sasa wewe ukiona kwamba eti mtu anajiita Simba halafu anakata tamaa, huyo sio Simba. Simba mwenye asili ya Simba, na wewe unajijua mimi ni Simba. Yani yule mnyama Simba hatakiwi kukata tamaa. Ndo Simba jinsi alivyo yule mnyama. Na ndio maana katika 100% kwa wengi wasioelewa nawaambia 75% huwa ana struggle sana kupata kitoweo. 25 ndio anawini. Huyo ndio mnyama Simba. Tena Mungu ametujalia sisi hivi, kwa mfano kama Tanzania tuna Simba mpaka wako juu ya miti. Unajua tuna Simba mpaka wako juu ya miti ambavyo maisha yao yani wanaruka mpaka juu ya miti, vitu ambavyo watu hawajavizoea, lakini tunao sisi Simba hapa wa staili hiyo. Ndio maana hata watu wengi wanatoka nchi mbalimbali kuja kuangalia yale mama aliyokuwa anasema utalii wa Tanzania wa ndani ni ya ukweli, na kweli wakija wanamkuta mnyama Simba yuko juu ya mti.
Wanakuja kuwatazama huko.
Unaona ambaye wana enjoy da.
Wanaenjoy kumuona Simba.
Yani waamini Lion, lion, no, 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 lion, no, lion, lion, leopard, no, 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 lion.
Bana ndo Simba yule.
Yani inakuwa kama wenyewe kwenye wanabishana, wanaulizana yule chui au simba. Wamemzoea labda kumkuta chui juu ya mti, lakini simba wapo wako juu ya mti ndani ya Tanzania yetu hii hapa. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba wenzangu hawapashi kukata tamaa. Timu ni yetu, tuna technical bench nzuri lililotulia lenye uredi wa hali ya juu. Ukiangalia tuna kocha kwanza mwenye viwango vya hali ya juu, Baba Olochu, akati tamaa.
Benchika. Bana.
Yeye anataka mafanikio na anapenda haki, na ndio maana anapenda kumchezesha kila mchezaji. Simba wote tumuone mchezaji uwezo wake uko vipi.
Na wananzengo wanasema kwamba amekuja na kijitabu kidogo baada ya kutoka kozi kule nyumbani kwao.
Hatari hatari yule Muislamu afu swala tano yule Benchika swala tano usimchukulie poa, dua anazijua. Sio alimizana yako, alikiswaswa yako, kulubaina yako anazipiga kama kawaida yule. Ana ba yuko vizuri.
Kumbe sio tu kwenye kufundisha,
Sio kwenye football tu. Yule mpaka
anakukalisha mpaka huku.
anamwogopa mpaka Mwenyezi Mungu. Yaani ana hofu na Mungu. Yaani viongozi wetu wametupa kwa kweli ni kitu ambacho hata mimi nimelizika nacho. Yaani wametuletea kocha kwanza ana hofu na Mungu na amepata bahati na ana wachezaji nao wanayemjua vile vile Mwenyezi Mungu. Wapo pale tuna wachezaji wengine wanatembea hadi na mswala ile ya kuswalia ile kama Kanuti Yero Masai Putin. Ujue watu wanamchukulia poa Yero Masai eh? Swala tano Yero Masai, Saido swala tano, Ayub Lakledi,
Mtu ya kazi ustazi kabisa huyo. Morocco moja hiyo.
huyu mtoto wetu fullback namba 3 Shabalala Mohamed Hussein swala tano naye.
Shabalala.
Yaani tuna watu ambao wanaijua ibada kisawasawa ndani ya Simba. Ukitaka mambo hayo watu wanakupeleka hivyo, na ukitaka mambo ya Christian nao tunao sasa huko wengine wakina Close Chama hao
Mwamba Lusaka mwenyewe.
au ndo hatari hao, ndo hatari.
Ina baba Paloko hao.
Ndo hatari. Unamkuta Chama ana ile yangu anaipendaga pendaga, ndo mara nyingi anaipenda sana.
Simba Ulaya tulizungumza mara baada ya Young Africans kutoa ratiba yao ya hamasa na viingilio, na mzunguko waliweka ni free kwa mashabiki wa Young Africans watakaotaka kwenda kuisupport timu yao mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini kigezo kikubwa ambacho kilitolewa na waziri mwenye dhamana ya sanaa, tamaduni na michezo Damas Ndumbaro, akiwaambia wale mashabiki ambao wanahitaji kwenda kuisapoti Mamelodi na wakati ni wa Tanzania basi kitakuwa ni passport. Leo shirikisho la mpira Tanzania kwa maana TFF imekanusha taarifa hiyo kwa kuiandikia barua shirikisho la mpira barani Afrika, kwa maana kwamba wachezaji mashabiki wataruhusiwa kuingia uwanjani pasi na kigezo cha passport, na hata wale wa ndani hapa wataruhusiwa pia kwenda kuisapoti Mamelodi Sundowns. Wewe ambaye ulisema kwamba hutokubali kwenda kwa sababu kiingilio ni bure kwenye mchezo huo, vipi una hapo umeipokeaje taarifa hiyo, na utakwenda kuwasapoti Mamelodi au utakuwa upande wa Young Africans kuendeleza uzalendo ambao waziri wa michezo, sanaa na tamaduni alikuwa akiueleza hapo awali?
Awali yote kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapo nafikiri labda wewe ndugu yangu labda hujafafanua vizuri, lakini nilivyoelewa mimi waziri alichoongea ni masuala ya passport, kwamba kwa watakayevaa mavazi tofauti na Young African au na Simba Sports. Ukiwa mgeni lazima uwe na mkoba.
Sahihi.
Mimi nilichosema sito kwenda sio kwa ajili ya ratiba, kwa hiyo hapo nilichosema sito kwenda kutokana na kiingilio bure.
Bure. Nimeiweka sawa Simba Ulaya. Hujanielewa vizuri.
Hapo ndo sitokwenda kwa ajili ya kiingilio bure.
Bure.
Najua kutakuwa kuna vibe ya fujo fujo fulani hivi. Timing ya Yanga ni nzuri kwamba watu wajazane labda kwa sababu zao wenyewe, lakini kwa mimi naona kama ile mechi ni kubwa, ni mechi tafu na watu wanataka waingie kwenye rekodi. Kuingia kwenye nusu finali si vitu vya mchezo mchezo. Na kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru hatujai kuingiza timu mbili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuonyesha Watanzania kwamba itafika mwaka fulani, kwa sababu sisi Tanzania tuna logo yetu ambaye iko Ikulu pale, kuna Adam na Hawa. Miaka yote tulikuwa tunatawaliwa na logo ya Adam. Kwa mwaka huu tunatawaliwa na logo ya Hawa. Umeona hiyo Mungu alivyotuonyesha wazee wetu, yani Mungu alituonyesha kitu fulani. Tanzania logo yenu nyinyi ni Adam na Hawa, ngao ile.
Ile ngao.
Ile ngao ile kuna Adam,
Umoja na uhuru
Adam na Hawa. Mungu amejalia sasa tunatawaliwa na Hawa, mama yetu Samia Hassan Suluhu. Mwenyezi Mungu amempa bahati Mama Samia kwa mara ya kwanza tangu Tanzania imeanzishwa klabu bingwa, tangu tuanze kushirikia mashindano tumeingiza timu kubwa mbili, kitu ambacho hatujai kukiingiza kwenye hatua ya klabu bingwa. Kwa hiyo kwa serikali kama kwa serikali, kwa furaha waliokuwa nayo ilipitiliza kupita kiasi. Ilipitiliza kupita kiasi, kana kwamba hata kiongozi yule waziri akajikuta anaongea lile neno kwa furaha kwamba haiwezekaniki pale uende umevaa hivi, lazima uonyeshe pasipoti ufanye.
kupita kiasi.
Yaani ile ni furaha Na mahaba na nchi yake.
Yake.
Yani ana mahaba. Mimi nishakumshuhudia, alikuwa Mwigulu. Mwigulu nishakumshuhudia mimi, kuna wakati naye alikuwa kama hivi hivi, alikuwa anapenda pale uzalendo, anaweka mbele, na akasema yeye, mimi nikiona mtu anashangilia tofauti niko tayari niamrishe wapigwe hata mabomu. Yani kwa furaha ya kuipenda nchi, kuipenda nchi. Yani mtu anaipenda nchi mpaka anaivaa ile kisawasawa. Kwa hiyo waziri alivaa nchi kisawasawa. Kwa hiyo mimi sikatai, kila mtu na jinsi uruka yake. Na ndio maana kuna Mungu, kuna shetani. Kuna vitu viwili tofauti. Sio kwamba kila utakachokifanya wewe kuna mwingine atakuwa anakipenda.
Atakubali.
Hata haya tunayofanya Simba Sports, so kuna mwingine atakuwa anapenda. Wengine tunao ndani ya Simba, mwingine anakuwa pendi tu basi tu anaamua tu. Yaani ana chuki yake tu mwenyewe binafsi, Simba inavyokwenda vizuri anaona, yani anakuwa anaamua tu mwenyewe, anaamua mara kawe. Juzi nafikiri tumeshuhudia. Mtu anakuambia, "Oh, Abubakar Isa, si nani? Si wale wachezaji gani wale? Hata Uswahilini wapo." Yaani mtu anajikuta tu anataka tu kuongea kwa faida zake mwenyewe binafsi. Lakini mimi kama waziri nilimuelewa. Kama mimi hata kama labda mimi japo nipo Simba Sports, lakini huwezi kunikuta navaa jezi ya mgeni kwenye mashindano ya kitaifa. Licha hivyo mimi hata mtani akicheza hata na timu ya ndani hapa, mimi unikuti navaa jezi ya timu yoyote zaidi ya kuvaa jezi ya timu yangu ya Simba Sports na London The Gunners basi.
Ebana Arsenal
Ndio timu zangu mimi, The Gunners tangu miaka na Simba Sports tangu enzi hizo akina Overmans, ndio kipindi hicho cha Dischempo akina nani, ndio timu yangu, Tony Adam captain, Tambala Sentafu Amana ndio timu yangu Petiti miaka hiyo, umeona The Gunners washika bunduki hao ndio logo, ndio timu yangu.
na Simba
Utanikuta labda nimevaa jezi ya The Gunners, nimevaa jezi ya Taifa Stars, nimevaa jezi ya Simba Sports na jezi kama fulana nini ya Grant Care basi.
shika mtutu hao. Umemaliza.
Nimemaliza. Lakini huwezi kunikuta navaa timu hata ya Mtibwa. Mimi
Wewe wakuweke kwenye maeneo manne tu ambao unazungumzia.
unikuti navaa jezi
Arsenal, Simba, Taifa Stars, Grant Care. Umemaliza.
nimemaliza.
Hauna mambo mengi.
Staki. Hivyo ndio vitu ambavyo ninavyo. Kwa hiyo huwezi kunikuta navaa jezi hiyo.
Mambo hayo hamna.
Hapana. Kwa hiyo
Yaani uvae jezi ya Mamelodi kamza. Mambo gani hayo bwana? Simba Ulaya.
kwanza Mungu katupa bahati sisi wa Tanzania, tumezaliwa Tanzania, tumekulia Tanzania. Kwa sasa Mungu sio kwamba hajaelewa kwa nini wewe kakuleta Tanzania. Anapokuona sasa wewe unakumbatia taifa ambalo sio yeye aliyokupeleka pale, kwanza unakuwa unamkosea Mungu. Pale unakuwa unamkosea Mungu.
Mungu.
Wewe kama utafly kwa seli yako, fly tu mwenyewe unavyojua. Lakini kama unavaa jezi ya nchi nyingine wakati kwangu mimi hata haipendezi.
Haipendezi.
Na ndio maana kuelekea kwenye mashindano kama ya kimataifa, kwa kupitia uongozi wangu wa Grant Care umesema kama Simba Sports tutafunga Waarabu goli 5. Simba Sports tukiwafunga goli 5 Waarabu hapa Lupaso, Grant Care watanipa milioni 1 nimpelekee mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu akawape wachezaji
Hapo kwa Mkapa. Kama Simba itafunga bao 5.
5 pale Lupaso, nikiwa kama balozi wa Grant Care.
Bana. Hilo goli la Grant sasa.
Grant Care. Na hiyo hiyo Grant Care amesema kama mtani atamfunga Mamelodi naye watanipa vivi hivi Grant Care milioni 1 niwapelekee watani. Sasa mimi nitamtafuta Jimmy Kindoki kwa vile ni shabiki mwenzangu, nimkabidhi awapelekee viongozi wa Young African, kwa sababu Grant Care sisi tulivyo, yani madaktari wote wanaojua timu za mipira ya miguu, vitendea kazi vyote vya wachezaji wanavipatia Grant Care.
Wanavipatia hapa.
Yani kama mtu kaumia, si ukafanya nini, madaktari wote Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, wote madaktari wote, vifaa vya mchezaji ukaumia nini, Grant Care. Kwa Grant Care kwa kuleta upendo namna hiyo ndio wameamua hivyo. Sasa haya mengine namwachia Mwenyezi Mungu na nisirudi kivile, yapo makampuni mengi yameamua kujitolea, lakini kwa watu wengine, lakini kwangu mimi Grant Care niko kama balozi wao. Ndio hivyo, zawadi tosha. Na ukija kwa rafiki yangu kipenzi Madundo, mkurugenzi wa Madundo, naye ameniambia, Martin Odadi Beo kaniambia kama Yanga akimfunga naye, yeye aliniambia goli 3. Yanga akimfunga Mamelodi goli 3 pale kwake, sio kwamba watu kwenda kunyolewa nywele, sio kukoshewa gari free kama mwezi mzima kwa wachezaji wote Wale jamaa wa Yanga.
Wayanga.
Hata kwa Simba vile vile naye katoka miezi mitatu. Hiyo Madundo Baba Shop pamoja na Kaosha kupitia mkurugenzi wao Martin Edward Bek Kila Road pale kwa jamaa zangu wale. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na hamu, tunaingia kwenye rekodi nyingine ya kuipa heshima nchi.
Na ni rekodi kubwa zaidi barani Afrika kama Simba na Yanga wakifanikiwa kupita kwenye hatua hizi za robo kwenda nusu finali.
Kaka, mimi hapa nikiwa kama balozi wa Grant
Simba Ulaya.
pasi milioni.
Moses wa fimbo ya Musa.
Acha kaka.
Hatari.
Kama Mungu atajalia Mwarabu tumempasua kisawasawa. Tarehe 5 na mimi lazima niwepo, Mungu akinijalia nitaingia Cairo
E bana we.
kwenda kuisupport timu yangu.
Mwewe.
Aeroplane, ukisema moyo unakosea, maana moyo anapigwa tamanati. Aeroplane. Tafunga mkanda kama kawaida.
Bana we.
Hey gentlemen, Cairo, aeroplane. Na
Shwashwi umetua pale.
sina wasiwasi, balozi wa Grant na shida gani? Licha hivyo hapo wengi wakina Said Sefu Omani, wapo watu wengi. Nikija hapa kwa ndugu yangu Bakari Semtumbi ambaye yeye mdhamini mkubwa alosema chama tafutiwe mlinzi, sipati tabu. Kwa hiyo kona zipo nyingi na uhakika kabisa safari yangu itakuwa mukide pasi na shaka ya aina yoyote kakaangu. Na imani kabisa Simba tutakwenda kufanya kazi kisawasawa. Japo jamaa zangu kupitia Bakari Semtumbi nilimwambia hawa rafiki zangu wa bandari wanasemaje, wanaahidi nini?
Waseme mapema.
Waseme mapema hii hapa hiyo akina Produce Mbosa, Mrisho Selemani Mrisho na mwenzake Juma Kijavala wanasema nini? Akaniambia bwana Mrisho Selemani Mrisho, Juma Kijavala, Produce Mbosa wanachosema hao baada ya kufanya kazi masaa 24 watafanya kazi masaa 48, yani kazi iendelee. Nikaona basi usiku na mchana.
Hiyo ni usiku na mchana.
Nikaona basi kwa vile wao ni wazee wa kufanya kazi, basi wacha kazi iendelee. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wengi wana ahadi mbalimbali, japo unaona tu kwamba na mama goli la mama tena umeona. Na hii safari yangu na imani kabisa hapa tumempasua hali hapa.
Zile chuma tano ili mtoe milioni 1.
Baba, usije ukashangaa mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu.
Bombardier hii hapa.
Simba Sports dege lenu hilo hapo. Sasa mimi mzee wa mipasi milioni na baki baki vipi?
Unakosaje nafasi?
Kama namuona hapo tena nani Mudi Mketo Mwambini Sholopweke na Juma Mwaga Maji hapo na mjomba Rashidi Nyuki kidevu nyuki.
Humo ni balaa tupu.
Abaki mtu kakaangu. Naona hata Ufetete atasema hiyo iftari akaipikia juu ya ndege. Kwanza akisikia taarifa hizo, naona hata shughuli zake zote za kupika pika mabiriani, mapilao, Fetete Star ataona hata haiwezekani, na mimi lazima nifunge mkanda nipande aeroplane.
Bana we. Watakulia huko huko juu chuma ikiwa hewani.
Kaka, we acha dada zangu, dada zangu wote wakina Baby Mary hao kama nawaona.
Akisimba siti yake ipo kabisa.
Yule tena anapenda kukaa mbele, atamwambia yule dele, huyo rubani wa aeroplane nataka nikae naye. Dadangu anapenda gazeti ya mbele, hana baya, wote dada zangu wote tunaenda.
Itabidi awe kapteni msaidizi wa hiyo ndege aisee.
Ndio maana yake yani hapa yote kwa yote tunachoambia tu wana Simba, kilichobakia hapa sisi hasa nitakushangaa wewe mwana Simba mpaka siku hiyo, maana yake kwetu sisi kesho ni Jumapili ya Matawi.
Yes.
Kwa hiyo itakuwa Ijumaa Kuu kwetu sisi Katoliki. Ile amri ya kanisa tunaambiwa tusile nyama.
Kula Jumatano ya Majivu, sile nyama siku ya
Tusile nyama siku ya Ijumaa. Hiyo sio kwenye Bible. Hiyo ni amri zetu za kanisa.
za kanisa, hiyo ni amri ya kanisa.
Amri zetu za kanisa ile katika kutetea imani zetu kwamba tusile nyama kutokana na kumbukumbu ya Bwana Mkubwa jinsi kile yale mateso aliyopata nini na nini, kama kumpa kumwenzi na nini.
Mateso pale msalabani na nini.
Kwa hiyo ndo watu viongozi wetu wa miaka ile wakapanga usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo hatuli nyama siku ya Ijumaa Kuu, usiku tunaenda kuyafanya yetu lupaso. Kwa hiyo nachoambia tu, ukiwa wewe mwana Simba kama Muislamu, jitahidi sana. Iwezekaniki mpaka ifike tarehe hiyo 29 usiingie msikitini, hiyo itakuwa umetukosea wana Simba na umemkosea vile vile Mungu, na hasa mwezi huu. Na imani kabisa kwa kipindi hiki cha siku mbili tatu hizi mpaka kuelekea tarehe 29 misikiti mingi itajaa sana na wengi watakuwa waumini wenye mapenzi ya Simba Sports, na imani kabisa nawaona. Hapa naona kabisa hata msikiti wa Takwa Ilala kwa Bakari Mwasema pale namuona kabisa mzee wangu Mtika, Laga la Yusufu, naona kama ndo kama kawaida yao. Na sisi wengine kama kawaida Jumapili, we Simba Sports Kristo Jumapili unashindwaje kwenda? Unashindwaje kwenda?
Unaachaje kwenda?
Unaachaje? Mungu katupa bahati afu tunapenda football. Sisi watu football tushiriki sana ibada. Tukimweka Mungu mbele, Mwarabu mbona kweupe tu tunamchinjia huku nyuma huku. Ngacha huku.
Bana we. Ai!
Tunamchinjia huku. Shughuli inakuwa inaisha mapema.
Kwa sababu ukimtazama huku unaweza kumuonea imani.
Wanasemaje wale Zamani tulikuwa tunasema konkomanyani Jeradi, unapotaka kumua nyani usimtazame usoni, konkomanyani Jeradi.
Simtazame usoni. Atakuonyesha sura fulani ya huruma.
Ehe, ya huruma ile, kama analia mara kaeka mkono namna hii, unaona hata unaondoka unakuwa unamwacha. Kwa hiyo kinachotakiwa ibada na imani kabisa, tukishiriki ibada kisasa tutafanikiwa wana Simba kakangu.
Nimeona VIPA sold out na bado tiketi zinaendelea kuuzwa. Mzunguko ni shilingi 5,000. Lipi unalo la kuambia wanasimba, jukumu wanalopaswa kulifanya? Zimesalia siku 6 tu kuifikia siku yenyewe ambayo ni tarehe 29, mnyama akishuka katika dimba la Benjamin Mkapa, majira ni saa 3 kamili za usiku. Simba Ulaya, unalo jukumu la kuwaita wanasimba kwa sababu wewe ni mwanachama na shabiki kindakindaki wa Simba Sports.
Mimi nachoambia tu wana Simba, tuwaonyeshe dunia na Afrika kwa ujumla kwamba nafasi ya mashabiki bora barani Afrika hatukupata kwa kubahatisha. Huwezi ukaipata ile nafasi kwa kuingia uwanjani bure. Unaipata ile nafasi kwa kutoa fedha yako kuingia uwanjani na kuisupport timu yako. Kwa hiyo tulipata ile nafasi, twendeni tukaionyeshe dunia kwamba sisi nafasi hatukupata kwa kubahatisha, tumeupata hii nafasi kiweredi wa hali ya juu. Kwa hiyo twendeni kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi, tukashangilie mwanzo mwisho.
Mwimwa.
Kaka, tukaisupport timu yetu na imani kabisa, na imani kabisa tunakwenda kupata matokeo sahihi kakangu.
Sasa hivi King Faida anakuambia Simba wapeleke nusu fainali.
Ndio maana yake ana song lake yule na mambo yake, Simba tupeleke nusu finali.
Na linapanda vizuri
Yule anajua, wanajua wale wote group letu la kikundi cha hamasa kile kiko fresh na Ahmed Ally, ukiangalia papa na Chiko, pana Sebastian nani, yani tuko wako fire hapo. Labi cameraman, Labi unajua anapiga picha huku kafumba macho, hatari.
Akutazami na inatoka.
Labi. La. Labi anapiga picha huku kafumba macho na unatoka huko clear kudadadeki.
Una hata chembe ya chenga chenga.
Hatari yule cameraman, hatari yule, kasomea Urusi, taarifa nazo kamera Urusi.
Bana kwa Vladimir Putin.
Hatari, Putin mwenyewe anamtegemea sana kwenye kupigwa pigwa mipicha ya Putin, unaona mara kafanya hivi mara hivi, yuko dogo dogo nini nini.
Bana we.
Nyingi Labi ndio mwenyewe mtaalamu ameka.
Labi ume.
Hatari.
Bana mtazamaji wa Wispoti TV, huyo ni Simba Ulaya mwenyewe, mtaalamu wa pasi milioni, anakuambia kama shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF lilifahamu wao ndo mashabiki bora zaidi barani Afrika, wewe unashindwa vipi kwenda kuwadhihirishia kwamba tuzo haikuja kwa bahati mbaya kwa upande wenu kwenye mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, japokuwa majira ni saa 3 kamili za usiku, lakini walishacheza hapa majira ya saa 4 za usiku na wana Simba wakaenda kuisapoti Simba yao. Jukumu ni la kwenu kuipeleka Simba Sports nusu fainali. Kama kiu unayo, basi hakikisha unaikata tiketi yako ili kwenda kumshuhudia mnyama akifanya ya kwake katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, ambao slogan yake yeye husema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Wanasubiri na kuona ni vipi Al Ahly atashindwa kuchomoka katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Ahadi ni nyingi, ahadi ni lukuki, kama ulivyomsikia Simba Ulaya yeye akisema kwa upande wao kama Simba atafanikiwa kufunga bao 5 mechi dhidi ya Al Ahly basi watatoa shilingi milioni 1. Sivyo hivyo tu kwa upande wao, bali hata kwa upande wa Young Africans wakifanikiwa kumpopoa vizuri Mamelodi Sundowns, Jimmy Kindoki aifuate fedha yake hapa kupeleka kwenye uongozi wa klabu ya Yanga. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango kutokea hapa Grand Care kwa ndugu yangu Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni, hatuna tena la ziada. Nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu, nikutakie tu siku njema.